Meni tumwanjei kutusalimu watu wa Likoni, asanteni. Sijui Mama Almasi kama ako hapa ama tumemchenga. Alikuwa anatusubiri pale mbele. Ako wapi Mama Almasi? I think tumeenda round akapotea route. Mkimwona msalimie, mkiona Mheshimiwa Mishi Boko mumsalimie. Saa hii yako kazini kwa bunge ambao mimi niliwaamrisha jana Changamwe, wajumbe wote wa Azimio la Umoja One Kenya waende bunge wachukue mamlaka ambao walinyimwa na watu wa Kenya kuisha. Mjadala sasa hivi unaendelea, na kwa hivyo watu wa Kwale na Mombasa, tangu juzi tumekuwa nanyi, lakini kwa sababu usiku umeingia, mimi naomba nirudi Likoni. Mtatukaribisha, lakini wale wako kule tusalimianeni, tulasimameni. Tunasema raundi hii ni sisi wenyewe tujikomboe. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao na wajikomboe wao wenyewe? Kuna sababu upande wa matibabu kumezorota, si ni kweli? Unasikia shi na sha, hiyo ni upuzi mtupu, si ni kweli? Watoto wameshindwa na kwenda kusoma vyuo vikuu na shida ni nyingi, hakuna ajira. Ni kweli si kweli? Hapa Likoni shida ya maskota iko tele, ama sivyo? Kwa hivyo tunawaambieni tutarudi. Leo ni kionjo, niwaambieni tutarudi, na Kenya nzima inasema Kasongo aende nyumbani. Wangapi anasema Kasongo aende nyumbani? Juzi Waititu atawasalimia. Juzi kule Isiolo watoto wakasema tumechoka na uongo. Kwanza anasema hii barabara hii itaenda Modogashe, itaenda Mandera, anasema uongo. Wakasema uongo. Alafu akasema nyinyi hamwezi kutisha serikali, tutawasafirisha. Jana na leo wameshika watoto zaidi ya 50 Isiolo, na huku ni Isiolo. Kenya hii inatawaliwa kidemokrasia, sio kwa kimabavu, na ni lazima tukomboe nchi yetu. Wangapi wako tayari kuikomboa tena? Tukikomboa nchi yetu, kila mtu atakuwa mahali ambapo anapumua hewa safi, si ni kweli? Kwa hivyo mimi leo nataka tu niwaambieni, hiyo vita inaendelea kwa bunge, itaendelea. Ule wizi waliibia Raila, mahakama imeonyesha wazi kwamba wabunge wengi ni wa Azimio, sio wa Kenya kuisha. Na kwa hivyo spika anajaribu kujitetea na mahakama anasema huwezi, huyu spika is my friend but is going to be cited for contempt of court. Haiwezekani kamwe ukatupilia mbali maoni ya mahakama. Mbona sisi tuliposema ameshinda tulisema hatukubaliani, lakini tunasalimu amri. Nikaambia Raila na Martha wawache, si ni kweli? Sasa hiyo mahakama hiyo imesema ni wizi mtupu. Kwa hivyo mimi Raila anaenda kutafuta kiti AU, namwambia aende, lakini akiona kinaumana arudi hapa tukomboe Kenya. Si namna gani? Wangapi wanasema tukomboe Kenya? Wangapi wanasema tukomboe Kenya? Kumbuka tulikuja hapa one time tukasema resist. Kumbuka vijana wa Kwale waliona mambo ni mabaya wakati ule wakaanzisha kombo. What was it? Ilikuwa itwaje? Ilikuwa itwaje? Ilikuwa ni haki yao pia, lakini wakati ulikuwa hujafika. Wakati sasa umefika kukomboa Kenya, zote tutakuwa kaya bombo zote, ili tujikomboe Kenya hii. Wangapi wanasema tutajikomboa hivyo? Kwa sababu tutaki kukaliwa kimabavu, hatuwezi. Kenya ni yetu. Nimeambia Wakenya kutoka Lamu, nyinyi watu wa Kwale na Mombasa mmefinyiliwa zaidi. Madini yenu imenyakuliwa na watu wachache. Kuna dhahabu, kuna mambo ya uranium katika Kwale, na hiyo yote inatolewa na watu kuweka pesa zao mfukoni. Wanaleta kodi baada ya kodi nyingine, mpaka tukasema Zakayo, Asiposhuka kwa mti tutakata. Wangapi wanasema wamekatakata hiyo mti? Yaani hata hizi biashara mnafanya hapa, hizi biashara kidogo hii ya mitumba na ingine, ushuru wa Kasongo anachukua directly, na badala ya kuimarisha uchumi wao na wa watu wachache wanaweka kwa mifuko yao, na tunawajua. Lakini ile mbaya zaidi ni kushika vijana kuweka ndani ya Subaru na kwenda kuwaficha mpaka Inspector General wa polisi ajui wako wapi, akiulizwa ajui wako wapi. Kama Inspector General ajui, wajue kwamba tutawashtaki hata kama mahakama ya ng'ambo. Hatutaki watoto kuuawa. Ni haki ya mtoto wa Kenya kuishi maisha yake. Wangapi wanasema hivyo? Ndio mnakubaliana na mimi? Kwa hivyo Mungu abariki. Wakati umeenda mno, ngoja baba yao wasalimie. Waititu, Waititu, mnasalimiwa na baba yao dakika moja.
Haya, watu ya Likoni, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane. Mimi ni Waititu baba yao, najua wengi wenu mnanionea kwa TV. Sasa mimi ndio mwenyewe hapa live live, na nimefurahi vile nimeona nyinyi watu wa Likoni. Nataka niwaambie kitu moja jameni, vile mumetuona hapa leo, sisi tuna represent muungano, muungano ambaye ni wa upinzani wakati huu ukiongozwa na usio mwingine ni Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa hiyo muungano mjue Mheshimiwa Deputy President ambaye aling'olewa kimabavu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako ndani. Pia rais wetu ambaye alipita alikuwa ako hapo mbeleni, Uhuru Kenyatta pia ako na sisi hapa. Alafu pia waziri ambaye alikuweko Eugene Wamalwa pia ni wa hii muungano wetu. Pia yule gavana wa Trans Nzoia ambaye anaitwa Natembeya pia ni mmoja wa hii muungano wetu. Kwa hivyo nataka niwaambie vile mnatuona hapa, muungano wetu ukiwa unaongozwa na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, tutang'oa Kasongo. Kasongo tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema.
Asanteni. Wangapi wako tayari kupeleka Kasongo? Wangapi wako tayari?
Wangapi wanataka Kasongo aende nyumbani?
Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Likoni.
Asanteni sana, Mungu na awabariki sana.
DJ, nipe ngoma tafadhali.
Esikia Kalonzo yuko mbele, namuona Eugene Wamalwa mtoto wa Ingo, Rigathi Gachagua, Natembeya, Fred Matiang'i, Waititu wako ndani, Kioni Martha Karua, Gladys Salasya, wale wanoma, raundi ni kukomboa Kenya, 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 raundi ni kukomboa Kenya. Tumedanganyana uongo mwingi, tumedanganyana ahadi mingi, tumetengewa uongo mwingi. Msakarire ndiyo lugha. Tembeleeni mkiwaona, tembeleeni mkiwaona,
Aha. Likoni, asante sana kujitokeza kumkaribisha. Likoni, asante sana kumkaribisha party leader wa chama cha Wiper, His Excellency Stephen Kalonzo.
Kama mnavyojua leo hapa mambo mazuri, tunayo SG wetu vile vile Mama Shakila, mnamjua Mama Shakila ni mama maendeleo. Tumpigie makofi Mama Shakila. Tunaye profesa mwenyewe baba lao Mheshimiwa Ferdinand Waititu, gavana Waititu. Makofi kwa gavana. Basi mimi leo nina furaha sana ndugu zangu wa Ukunda. Nataka kuchukua nafasi hii nimpishe Mheshimiwa SG mamangu Shakila. Amesema leo sauti yake si nzuri. Amesema tumsamehe. Kwa hivyo karibu. Haya, tujitayarishe kumkaribisha party leader moja.
Waachie hapo, waachie hapo.
Karibu, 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 karibu party leader. Haya, bounce.
Haya, asante, asanteni sana watu wa Diani, watu wa Msambweni, watu wa Kwale, hamjambo?
Weka chini, weka chini, weka chini.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwazindazi, asanteni. Basi tumeonelea leo tufike hapa Diani katika ziara yetu ambayo imeanza juzi upande wa Malindi, tukaingia mahali kunaitwa Kakoneni, tukaja Kilifi, tukaongea na vijana wa chuo kikuu cha Pwani kule, alafu tukalala huko jana Mtwapa, Kongowea, Bombolulu, Changamwe, na leo tukaona tuanzie hapa Diani tukamilishie Likoni, tukirudi Nairobi kwa kipindi kifupi kabla ya kurudi tena. Je, mnatukaribisha? Wangapi anatukaribisha? Kwa hivyo kwa sababu ya muda nitataja mawili. Sijui kama Peter Ponda yuko hapa. Peter Ponda karibia hapa. Ako hapa, nimemuona. Nimemuona kijana amevalia jacket moja ambayo inasema hataki nuclear. Huyo kijana ako hapa. Nimemwona valia hataki nuclear. Sijui kama nyinyi mna habari. Watu wa Kilifi mahali kuna Marine Park, viongozi wengine baadhi yao wajumbe ambao wamechaguliwa na kura ya mwananchi bila kuwauliza ama kuwashirikisha wananchi, wameenda kusema watu waje waweke mtambo wa nuclear. Sijui nyinyi kama mnajua watu wa Kwale, nyinyi munakalia rasilimali ya ajabu. Nyinyi hapa Mlima, na sio ile Mlima ya kwa kina baba yao, sina Mrima Hills hapa, si mnakumbuka? Hapo kuna madini ya ajabu, hata dhahabu mko nayo. Sijui kama mnafahamu hayo. Ingine hii inaitwa uranium. Ile mineral inaitwa uranium ndio inatengeneza hata nuclear bomb. Kwa hivyo nyinyi mnakalia mambo ya ajabu hapa Kwale, lakini tayari wakubwa wamejua umuhimu wa Kwale, na ndio mimi nimekuja hapa niwape tahadhari, nitahadharishe kwamba huenda nyinyi mkapoteza rasilimali yenu, na mkifanya hivyo hata vizazi vijavyo vitawalaumu ninyi kwamba mkumbe mlikuwa mnachagua viongozi sio kwa sababu viongozi wenyewe walikuwa na nia nzuri, lakini ilikuwa nataka waende wawanyakulie hata ile Mwenyezi Mungu amewakabidhi. Kwa hivyo hata ranches zenu zimeenda, zingine ziko na dhahabu. Mtu mmoja anajinyakulia 10,000 acres mahali kuna dhahabu ndani, na nyinyi wenyewe mnalala hoi. Mnanisikiliza kina mama? Kina mama hai, vijana mpo? Leo nimekuja kuwatoboleeni, tuwatoboleeni yaliyoko, tuwache hata kila mtu awe timamu. Hata kama wewe unakula pombe leo wacha, kama unatumia dawa nyingine leo wacha, kwa sababu nchi yako hii ya Kwale inakuhitaji wewe ukiwa mkamilifu, ndio piganie haki yako. Wananchi wa Kenya wameamua raundi hii sio mambo ya kupiga kura, raundi hii ni kujikomboa. Wangapi wa tayari kujikomboa? Kumbukeni watu wa Kwale, watoto wengine walipigwa wakauawa wakati ule wakiitwa Kayambombo, si ni kweli? Hawa walikuwa na maono, Walikuwa na maono wakati ule na nyinyi hamkuelewa. Sasa Kenya nzima imeamka. Vijana wa Gen Z mwaka jana walijitokeza na kujaribu kukomboa nchi yao. Sasa hivi ninavyozungumza, jana mimi Changamwe niliwaamurisha wajumbe wa Azimio la Umoja One Kenya waende bungeni leo na wachukue mahali pao, kwa sababu mahakama imegundua kwamba Ruto na timu yake kumbe walikuwa wameiba. Vile wanaiba hata rasilimali yenu, waliiba uongozi, kumbe Raila alikuwa amewashinda. Na mimi hata nilikuwa kazi yangu ni kusukuma Raila na Martha Karua, si mnakumbuka? Kwa hivyo raundi hii hatutakubali wizi wa kura. Wangapi wanasema raundi hii haitakuwa mwamba wizi? Kwa hivyo raundi hii sio kura tutakuwa tukipiga. Raundi hii ni kujikomboa. Wangapi wanasema raundi hii ni kujikomboa? Kazi inaendelea sasa hii kwa bunge. Kimeumana. Tayari kimeumana kwa bunge. Junet Mohamed kwa upande wa Azimio la Umoja, mdogo wake Mheshimiwa Robert Mbui tulikuwa naye jana, na yule mama Millie Odhiambo ambaye sasa ndiye kiranja ametoa taarifa akamwambia Weta, kwanza wewe jiondoe, umepatikana kwamba huwezi kuwa spika wa bunge na kuendelea kuwa mwanachama wa chama chako. Kwa hivyo mahakama wamejitolea kuokoa Kenya hii. Iliyobaki ni sisi tuungane bila kujali sasa kabila la moja la Kenya la kuokoa Kenya. Kwa hivyo nimekuja leo Msambweni niwaambieni mimi ni Kalonzo tofauti. Sio yule Kalonzo hata chama chake amwapatii kura. Safari hii tutachukua vyote. Wangapi wanasema tutachukua vyote? Tuko na Bwana Muki pale alinyang'anywa kiti cha Lungalunga na mtu ambaye aliingia na tikiti akisema yeye anaunga muungano wetu, mjumbe wa Lungalunga akaingia na UDM. Sasa kufika kule akatekwa nyara na Ruto akalipwa. Sasa amepatikana hata yeye. Anasemekana vile wananchi wa Lungalunga na kwingineko walipiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 2022, vivyo hivyo ni lazima bunge ikae namna hiyo. Kwa hivyo huyo amelazimishwa pia kurudi kwake. Akija mkaribisheni, because amerudishwa nyumbani na mahakama. Kwa hivyo basi lazima tuwe macho tukienda mbele. Yeye Bwana Muki huyu ndiye chairman wa kaunti ya Kwale kwa upande wa chama cha Wiper, na atakuwa na kamati yake, msaidiane. Mwandishi wake ni Ali Mwapishi, huyu rafiki yangu huyu wa zamani. Yeye azeeki. Wakati mmoja nilipata miguu imevunjika, sasa amekuwa sawa sawa. Kwa hivyo basi watu wa Diani na Msambweni, kwa sababu lazima tuende pale Likoni. Nataka nimwalike kabla ya kumuita baba yao asalimie, nimwalike kuna team anayeongoza Peter Ponda, ambao mkimfuata mtafungua macho yenu na hamtakubali kuibiwa. Hata port pale Mombasa karibu inanyakuliwa, watu wamewekwa pale Dongo Kundu, badala ya kulipwa ridhaa ya maana wanalipwa 30,000 na kupelekwa kwa kona fulani, na wengine waweka mamilioni kwa mfuko yao. Kwa hivyo sasa lazima tuamke wa pwani, tushikamaneni, tuhakikishe kwamba tunajikomboa. Bwana Ponda, mfungulie hapo awasalimie. Fungua hapo. Hamtaki Kasongo? Wangapi hataki Kasongo? Anaenda kule Garissa, anauliza kijana mdogo, wewe waitwaje? Akamwambia, na mimi naitwaje? Akamwangalia mtoto mdogo kama yule, wewe Kasongo. Mkutano ikaisha. Hebu salimia watu naambie sababu ya kusaidiana.
Wanaukunda hoye! Mimi naitwa Peter Ponda Kazeha, yule ambaye mwaka 2010 nikimfanyia kampeni Mheshimiwa Mwakwere hapa katika kutafuta kiti chake cha ubunge, ambacho alikuwa amesemekana kwamba hakukipata halali na akarudi. Mimi ni yule Peter Ponda ambaye nilipigwa risasi pale Kombani na gari yangu ikachomwa pale Kombani, lakini furaha ni kwamba wakati ule tulisimama imara na Makwere akachaguliwa katika by election ile. Leo mimi ni mwenyekiti wa Tairena Association of Mijikenda, Mheshimiwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Tumezunguka hapa Kwale, watu wa Kiwegu kule chini wana makaratasi ya 1974 78 lakini hawana title deeds, na hapo ndani kuna madini imejaa pale. Tuko Lungalunga pale, wamechukua ekari 200,000 na wanagawanyia watu. Tumeingia kotini hapa na sasa tunatazamia mahakama itaweza kukomboa watu wa Lungalunga. Tuko pale Mwabeja Ranch. Mwabeja Ranch wameiba ekari 60,000, wamepatia jamaa kutoka Wajir na Waduruma wanafukuzwa pale. Tuko kotini na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ardhi ile tarudi kwa Duruma na Wadigo na wa hapa Pwani. Nataka kuambia wapendwa, juzi tulisimamisha serikali ya Kasongo ambayo ilikuwa inapeana poti yetu ya Lamu na poti yetu ya Mombasa na economic zone ya Lamu na economic zone ya Mombasa. Tukaenda kotini na mwezi wa 4 mwaka jana tukawastopisha. Sasa nataka niwaambie wapendwa, tushikane pamoja kwa sababu tulitafuta mkombozi. Nataka niwaambie wa Mijikenda, mtu akifa, mwanaume akifa, bibi yake utafutiwa mtu kutoka nje aje atupe kifo. Leo nataka kuambia sisi wabunge wetu wote wameenda, magavana hawaongei, tunahitaji mtu akutusaidia kutupa kifo, na si mwingine ni Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Mungu awabariki. Tutarudi hapa tushirikiane ili tuikomboe Kwale, tukomboe Kilifi, tukomboe Pwani.
Asante.
Mungu awabariki. Nimeona msenangu Shomela Shomali hapa usiku nikipigwa risasi alikuwa kwa gari yangu, tukatoroka pamoja, mimi nikapigwa, yeye akaponea chupuchupu.
Haya,
Tutarudi hapa Mheshimiwa Shomali, tuweze kusaidia watu wa Kwale, tuweze kuikomboa Kwale.
hata wewe ulipona bwana. Bwana Muki, Bwana Muki, patia Bwana Muki akuje hapa aonekane Muki hapo.
Asante sana na Mungu awabariki.
Dakika moja mjue kule sasa wakati umeenda. Shakila
Asa. Wiper! Wiper! Kwale hoye! Kalonzo hoye! Mimi naitwa Joseph Muki, mimi ni mwenyekiti wa chama cha Wiper hapa kwetu Kwale. Sisi watu wa Wiper tunasema karibu baba yetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Hakuna mtu atakayekomboa hii Kwale. Mali yetu imepotea, tumenyimwa ajira, tumenyimwa kazi, tumetozwa kodi. Sisi tunamuomba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tarehe 8 mwezi wa 8 atukomboe, aturudishie yaliyopotea. Asanteni sana.
asante. Muregeshewe, muregeshewe, mtaregeshewa mali yenu iliyoibiwa, mtaregeshewa. Kabla ya kumwita baba yao, mumesikia mambo yamezorota kila mahali. Upande wa elimu, huyu kijana niko naye hapa driver, anaambia kuna watoto wawili wameenda chuo kikuu. Mmoja anatakikana atoe 300,000, mwingine 500,000. Na atazitoa wapi huyo? Na wakati nilikuwa waziri wa elimu, kumbukeni tumefanya hata na Kibaki, ndio uchumi wa Kenya ukakuwa marudufu. Si mnakumbuka? Sasa elimu imezorota, matibabu yamezorota vile vile. Unasikia mambo ya SHA na SHI. Huyo ni ukora mtupu wa Kasongo. Wangapi wanasema potelea mbali SHA na SHI? Kila mahali uzorotefu. Lakini ile mbaya kabisa ni kuua vijana wetu. Watoto wanachukuliwa, wanawekwa ndani ya Subaru, wanafungwa na ile baklava, watu hawajulikani, wanazungushwa mwezi mmoja. Tumeenda kwa mahakama, mimi binafsi nimeenda kwa mahakama. Nakumbukeni mimi nikienda mahakama nilikuwa vice president, hakuna mchezo tena. Mimi ni senior counsel na tunafanya maajabu kuhakikisha tunakomboa nchi yetu kwa upande wa sheria.
Huyu Inspector General Police akaamrishwa, akarudi, akaambiwa toa watoto. Akasema kusema kweli mimi sijui. Yaani asema hajui wamechukuliwa na kina nani. Na pengine mimi namwamini hajui. Kama Inspector General wa Police hawezi kudhamini usalama wa wananchi, nani mwingine anaweza? Kwa hivyo lazima sisi wenyewe tujidhibiti, tudhibiti nchi, tudhibiti usalama wetu. Vile vile wale ambao wanakamata watoto namna hiyo, tutawapeleka hata mahakama ya ng'ambo. Mmewahi kusikia ICC? Sasa mamlaka hayaishi hapo na Inspector General. Mkubwa wa Inspector General ni William Ruto mwenyewe, na taifa atajibu maswali hayo. Lazima mjue hatulali mpaka usawa uonekane Kenya. Kwa hivyo ngoja baba yao awasalimie na haki ifanyike kwa kila mwananchi wa Kenya. Baba yao ndio huyo.
Haya, haya, watu ya Kwale tusalimiane kwa hewa. Watu ya Kwale. Haya, mimi ni Waititu baba yao. Najua mnanionaga tu kwa TV. Sasa ndio mimi mwenyewe hapa live live. Nimefurahi sana kuja nchi hii. Hapa nilikuja mara moja.
Amesema huku ni nchi, hakuja nchi hii, sio Kwale.
Wacha niwaambie vile mmetuona tumekuja hapa na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Sisi tuna represent muungano mpya, muungano ambaye unaongozwa na His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, na pia tuko hapo ndani na aliyekuwa Deputy President Rigathi Gachagua, pia tuko ndani yake na Mheshimiwa former President Uhuru Muigai Kenyatta, na pia tuko na waziri yule alikuwa huko wa defense Bwana Eugene Wamalwa, na pia tuko na gavana wa huko Trans Nzoia Bwana Natembeya, na wengine wanazidi kukuja. Jamii ya Masai pia tuko ndani. Kwa hivyo mkituona hapa mjue sisi na represent over 70% ya Kenyans ambaye wanagojea kama kesho kutoa Kasongo na kumpeleka nyumbani express bila kusimama pahali hata moja. Watu hapa tunakubaliana? Watu ya area hii mnataka Kasongo aende nyumbani? Hebu nione wale tunakubaliana. Hii tu tunataka nyinyi mjue. Vile mnaona Mheshimiwa Kalonzo wako hapa, mkumbuke huyu Kalonzo ndio yule waliongoza nchi hii na Mheshimiwa Kibaki. Mnakumbuka hiyo? Na nchi ikatulia ikawa na maendeleo. Vile mnaongea na hizi simu, wale watu walileta hizi simu za bei rahisi ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kibaki. Hizi boda boda mnaona hazikuweko kabisa. Wale walileta ni Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye ako hapa. Masomo ya primary, masomo ya bure, wale walilete ni Mheshimiwa Kalonzo huyu na Mheshimiwa Kibaki, si ndio? Na nyinyi mnajua kwa ile miaka yote Kalonzo amekuwa mjumbe miaka 28, akawa waziri mara 4, akawa vice president ya Kibaki. Hiyo muda yote hakuna ghasia yoyote ilitokea, damu ikamwagika hata tone moja, ikiwa inahusiana na Mheshimiwa Kalonzo. Tafadhali tumpigie makofi kwa rekodi yake na CV yake tafadhali. Nataka niwaambie, nataka niwaeleze na niwaambie, hatuna mwokozi mwingine ambaye anaweza kuchukua nchi hii kesho yake ajue kazi ile inatakiwa kufanya, isipokuwa huyu mzee mnaona hapa ambaye amekuwa pale maneno ikiwa mzuri na anajua vile iliharibika. Na wacha nimwambie kitu moja, kiti ya rais hapana ya mchezo. Unaona Kasongo, sisi tulifikiria ako na akili mingi, na saa hii kila kitu yake mnaona ni patapotea. Hakuna kitu anafanya unaridhika hata amefanya na akili mzuri. Kuna kitu amefanya mkafurahia. Aliguza matibabu, ndio hiyo, ameharibu NHIF. Sasa ameleta stori zingine hapa, sijui shash manini maneno hadithi hapa, si ndio? Ameguza masomo ya university, saa hii watoto wote wanaumia, si mnaona? Sikumbuka alikuwa juzi anauza airport huko Nairobi, ile kubwa kabisa. Huyu mheshimiwa ndiye alienda kotini mpaka hiyo maneno ikakasuliwa, si mnakumbuka? Mimi nataka niwaambie, kiti ya rais nataka mtu ambaye ako na historia na experience na ukakamavu na akili sawasawa ya muda mrefu na mzee mtulivu, sio mtu wa kukasirika kasirika saa yote na nini.
Si tunaelewana hiyo? Mliona juzi anatusi mheshimiwa hapa ati anasema yako na PhD. Wacha niwaambie yeye alisomea hiyo PhD wapi na alisoma nini? Huyu mzee hapa ni senior counsel kutoka Nairobi University, alisoma masomo ili ya kuongoza nchi ile iko na relevance na uongozi, si ndio? Tunakubaliana Kalonzo ndiye rais wetu yule anakuja. Watu wa Kwale mnakubaliana na sisi? Hebu nione kwa hewa huko nyinyi wote kama tumekubaliana.
Thank you.
Na niwaulize, juzi tumeanza maongezi na watu wa Mijikenda. Sisi watu ya Gema, mjue sisi wote tumeshashikamana, Wakikuyu wote Mount Kenya, Wameru na Waembu na Wakamba, sisi iko kitu moja. Tunataka tuongee na jamii yenu sasa Mijikenda. Kitu ya kwanza tuwe na mshikamano, ndio tuhakikishe tutafanya kazi pamoja, tuendewe Kasongo asubuhi na mapema. Tumeanza kuongea na hawa kina Peter Ponda. Nauliza nyinyi watu wa Kwale, mungetaka tuingie kwa muungano pamoja na nyinyi? Mnakubali tuungane? Hebu nione kama watu wa Kwale mnapitisha hiyo muungano wa watu wa Gema na Mijikenda.
Asante, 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 asante.
Mungu awabariki na tumefurahi sana vile mumetukaribisha hapa.
Thank you. Asante.
Thank you so much.
Kukamilisha, oh, Rachuo, baba yao ya Kwale. Kuna baba yao ya Kwale hapa. Rachuo. Hebu simama hapa Rachuo. Ongea Kijaluo hapa, lakini kabla ongee, kumbukeni juzi juzi watoto wa Isiolo wakasema wamechoka na uongo. Wakasema Ruto anasema hii barabara nitaijenga kutoka hapa kwenda pale, kusema wasema uongo. Na uniwe ni haki yako ya kikatiba kuzungumza yale unayotaka, bora usimtukane mtu, si ni kweli? Yeye akasema nitawasafirisha. Sasa rais mzima akisema atasafirisha watoto wake, anawasafirisha kwenda wapi? Si ni kuwaua? Si ni kuwekwa kasubaru? Wangapi anasema hatutakubali kusafirishwa, Kenya ni kwetu, ama sivyo? Kwa hivyo tunasema tutoe onyo kwa mambo kama haya, haiwezekani, haiwezekani. Basi ngoja tusikie Rachuo.
Naam sir.
1 minute sir.
Asante. Kwale hoya! Wiper hoya! Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hoya! Mimi kwa majina naitwa Messi Rachuo, mimi ni mkazi wa Matuga katika maeneo yetu ya Kwale County. Mimi kwa majina ya kisiasa naitwa Baba Lao. Naitwa nani? Mimi nasema au watu wa Kwale County wasema Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, karibu Kwale bila ya wasiwasi. Wale viongozi ambao ulikuwa nao mwanzo, wale walikuwa kwa wakimaliza hii chama, sisi na Mwapishi na Muki na viongozi wengine wa Kwale County tumeamua kushika chama cha Wiper kipate kiti katika sehemu yote ya Kwale County. Mtapata magavana, mtapata MCAs. Alafu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia maneno ya ukweli, sisemi viaka. Hii Kwale County ndio ina vijana wengi sana, na vijana hawa hawana kazi. Vijana hawa wako vijana talent tofauti, vijana hawa wako wasanii, vijana hawa wako wa mpira, vijana hawa wako wa muziki, vijana hawa ni wasomi, lakini hawana kazi. Mheshimiwa Rais wetu wa sita wa Jamhuri ya nchi ya Kenya, hebu tumpigieni makofi kidogo. Mimi namaliza, anasema Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka ni msafi kama pamba, hana ufisadi wowote katika nchi ya Kenya. Amesimama viti tofauti tofauti. Hebu tumpigieni makofi kidogo. Sisi tumeamua watu wa Kwale lazima tutatembea na yeye tupate viti hivi, kwa sababu tumechoka kudhulumiwa. Na mimi nasema tena ni kuwa Stephen Kalonzo Musyoka, wale watu ambao wanakudanganya wakija Nairobi waangalie sana. Hivi sasa kuna mabroka wengi sana.
Thank you. Mabroka kuisha, sio?
Mimi nikimaliza nasema Stephen Kalonzo Musyoka, uende Likoni salama, twakutakia mema.
Asante. Thank you.
Sisi watu wa Kwale twakupenda, na uje na uje na uje tena, na mambo yatabadilika.
Asante sana. Thank you.
Asante sana.
Thank you. Katibu wetu wa chama Bi Shakila Abdalla ndio yule, ainue mkono muone. Asanteni, ako na sauti imepotea kidogo. Wangapi wanataka turudi tena? Tukirudi Nataka niwahakikishieni, tukirudi itakuwa hata vigumu kukaa mahali pamoja. Kenya imebadilika, na kwa hivyo tubadilike, tukomboe nchi yetu. Vile ukombozi sasa hivi unaendelea ndani ya bunge yenyewe hapa tunaozungumza. Mungu awabariki sana, akipenda tutaonana tena. Thank you.